ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu Muislamu, nataka leo kidogo nizungumze na Waislamu wa duniani. Kwanza, Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametupa neema ya Uislamu. Lengo kubwa kutupa neema ya Uislamu, tusije tukawa sehemu ya watu wenye hasara au tukajutia maisha. Na ndio maana ukisoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu anathibitisha, anasema hakuna kukalaishana katika dini. Yaani mtu akitaka dini nyingine muache, lakini kazi yako ni kumhubiri. Lakini huna mamlaka ya kumwambia utasilimu tu vinginevyo na kuchinja. Huo sio Uislamu. Uislamu ni dini ya amani, dini ya salama. Na kila unaloliona linalokufika na linalokukosa kwa Muislamu mwenye yakini tauhidi, wallahi billahi, ujue kwamba ni kadari ya Mwenyezi Mungu. Sasa baadhi ya watu tunalazimisha maisha. Tunalazimisha maisha. Unajua katika dini kuna watu wamesoma dini, hata ukimwangalia maneno yake anazungumza msikitini, kwenye mihadhara, kwenye debate, kwenye nini, ukimwangalia mtu unajua kweli amesoma dini kwa ajili ya Mungu na ana uchungu na dini. Kuna mtu akisoma dini unaona kabisa mtu amesoma dini. Leo kidogo nataka nizungumze ndugu zangu, kuna mchezo umezuka, mchezo huko kweli kabisa unasomanisha, unakatisha tamaa ya dini, unakatisha hata harakati za dini. Yaani unaona kabisa watu wanatafuta sasa pesa. Labda nizungumze lengo na dhumuni ya mihadhara hii. Kina Mwaipopo tuliamua kujikita kwenye dawa baada ya kuona mihadhara ni sehemu ya kufikisha ujumbe wa Mungu, watu wakamjua Mungu. Wasiokuwa Waislamu tuwahubiri na Waislamu tuwajenge kiimani, kiyakini. Lakini bahati mbaya watu badala ya kusoma tauhidi ambalo ndio somo muhimu katika maisha ya mwanadamu, hakuna mtume aliyekuja kufundisha Qur'ani au kufundisha watu dini bila kuwafunza watu tauhidi. Tauhidi ndio mshipa, ndio mishipa ya dini. Lakini bahati mbaya sasa watu wamekuwa wakisoma dini kwa kutafuta tu maslahi. Yaani huu ndio ukweli. Sasa nimeanza kupata mashaka Kenya, Nairobi, Mombasa. Sisi ndio tuliyepeleka kazi ya Mungu. Hii mnaiona mihadhara ni wahubiri kutoka Tanzania ndio walipeleka kule. Wakati huo wakina marehemu Sheikh Liko, kwanza alianza marehemu Ngariba. Hakuna mtu alikuwa anajua namna ya kuhubiri kupreach hii. Ni marehemu Ngariba, akafuatia Sheikh Ahmed Deedat, Mungu amrehemu, kina marehemu Kawemba, kina Musa Fundi, kina Kigoma Mwilima, kina Othman Matata. Hawa ndio waanzilishi wa kazi hii ya dawa. Na walifanya hivi kwa kutaka kuwafanya watu wamjue Mwenyezi Mungu, sio watu wakusanye maslahi. Watu wamjue Mungu. Na kama maslahi watu wangeyataka, basi marehemu Sheikh Ngariba, Kawemba wangekufa matajiri. Kwa sababu wakati ule Waislamu walikuwa bado wana hamu sana. Unajua jambo likiwa jipya, basi lazima litakuwa na watu wengi, wapenzi wengi. Wakati ule Ngariba anafanya mahadhara, watu walijaa pale Mnazi Mmoja, angesema kila mmoja achange shilingi 10 10 tu, basi Ngariba kwa wakati ule angeondoka tena milioni 5. Ni hela nyingi sana milioni 5 wakati ule, unapata nyumba Kariakoo. Lakini walikuwa wakihubiri, wanawaacha watu kama watu walivyo, wao wanachukuliwa na watu wengine wanaenda kuhubiri sehemu fulani, waliitwa mpaka Warabuni wakahubiri na maneno mengine, wakazungumza mambo ya dini mazuri sana. Lakini kinachonishangaza sasa, inabidi nikiseme, inaonekana kama unafanyika katika dini usanii, tena usanii mbaya. Na kama mkufanya umakini wa hubiri wa dini nyinyi, tutajikuta siku ya kiyama tunafufuliwa, tunakuwa ni muflis. Muflis kabisa, hatuna kitu. Yaani kwa mtu mwenye akili unaona kabisa hii ni dili kabisa, ni dili. Kuna watu wanalitadi kule Kenya. Hao watu wakisha ritadi tena sio watu wajinga, ni watu wasomi wa dini. Mfano kama huyu, hebu mwangalieni. Mwangalieni huyu kijana, na huyu kijana ndiye anajiita Ustaz Yahya, yuko pale Kenya. Na huyu kijana ambaye yeye ndio anasema alikuwa amesoma na anaeleza wazi kwamba yeye alikuwa msomi wa dini. Msikilize hata lafudhi yake.
Hassan, ama jina ambao watu wengi wamezoea ni Paulo ama Asaiful Masihi, upanga wa Yesu Kristo. Ni jina ambayo ilitumika baada ya kujiunga na kundi ya Kikristo ambayo ilijiitwa FBII, maana yake fundisha Biblia ikuokoe. So nilipozaliwa, nimezaliwa katika dini ya Uislamu na nikafanya juhudi ya kujua maana elimu katika Uislamu ndiyo chanzo ambayo inatakiwa Muislamu awe nayo. Lakini ikafikia wakati nikakutana na hii kundi ambayo inaitwa FBII ya Kisabato, na kundi hii lengo yao kubwa, wana mahali ama wana kipengele kinachoitwa A, maana yake Adventist Muslim Relation. Hii ni kiwango ambao inaotafuta tu Waislamu ili kuwahubiria. Na wakati wanapokuchukua kuna ahadi ambazo wanaweka. Kama unavyofahamu, kila mwanadamu katika maisha yake hufikiria jinsi gani ataepukana na umaskini. Hii ni ya kila mwanadamu ambaye alizaliwa na akiwa timamu, anafikiria jinsi gani ataepukana na hali ya umaskini. Na baadaye kuna ahadi nyingi ambazo walizonipea. Ahadi ya kwanza ni kama kukuahidi kwamba katika maisha yako utaishi maisha mazuri. Katika maisha yako tutakufungulia njia za kuenda soma nje. Na hiyo wakati nikakubaliana nao na nikawa Mkristo. Na wakati nilipokuwa Mkristo, nilitumika nao katika njia ya kutafuta mapito ya kupiga Uislamu vita. Kama sana tunapozungumzia msalaba, kuna neno, maana watu wengi ama wahadhiri wengi inatakiwa turudi katika lugha ya Kiarabu, na katika hiyo Kiarabu inabidi tupinde ulimi ili tupate maana. Kama katika Suratun Nisai aya yake ya 157, Allah anasema wa qaulihim inna qatalna al-Masihu Isa ibn Maryam Rasulullah, na kwa ajili ya kusema kwao. Huyu ni Allah ndiye ananukua maneno ambao Wayahudi walikuwa wanasema. Lakini mimi ninapotumia aya hii ninaikujia direct kusema kuwa Muhammad ndiye anakuja ambia watu kwamba atawaua kama jinsi alivyoua Yesu. Lakini ni ukweli ya kwamba ni ulimi ndio unapindisha, maana watu wengi watashangilia na hawajui kitu gani uliopindua. Na sio tu hiyo, kuna aya nyingi na tafsiri nyingi ambazo tunatumia. Kama kuna vitabu katika Uislamu, kuna hivyo vitabu ambavyo viliandikwa na wanachuoni wasiokuwa na sifa. Maana kuna vitabu vingine ambavyo havikubaliwi katika ulimwengu wa Kiislamu. Kama vile ulimwengu wa majini, ukisoma ukurasa wake wa 20 ambao wanasema shetani akaslimu na kuwa Muislamu. Hii ni neno ambao tunatumia ili tuoneshe watu ni shetani ndiye aliyeslimu. Lakini ni kweli ya kwamba sio ndivyo hadithi inavyokusudia, lakini hiyo inaitwa kupinda ulimi. Na kwa nini watu wapinde ulimi? Hiyo ni masala ambayo inayoitwa masala ya riziki. Na lazima mahali unapoangalia riziki unatafuta njia yote ya kurudisha riziki. Lakini alhamdulillah, baada ya hiyo yote, unajua Allah anasema man yahdihi subhanahu wa ta'ala fala mudilla la. Kuna hizo alama ambazo Allah ameweka kwa watu wake, japokuwa unaweza enda, Allah mwenyewe tena nakupea neema ya kurudi. Na baada ya kuona kuwa sitang'ang'ana katika uongo, maana shairi anasema wa kullu alladhi fawqa turabi turabu, na kila kilicho juu ya udongo ni udongo. Na baada ya kujua siku moja nitakufa na siku moja nitaacha hizo zote ahadi walizonipea, niliamua kurudi kwa Allah kabla ningali na afya.
Anasema yeye alikuwa msomi wa dini, nafikiri mmemsikiliza. Na katika usomi wake wa dini akaitwa na Wasabato, akaidiwa au Wakristo, akaidiwa kupewa pesa. Na hata nyinyi Wakristo muwe na akili, jisikilizeni haya mambo. Anasema huyu bwana aliitwa na Wakristo akaidiwa pesa, anasema yeye ni kijana, kwa hiyo lazima kwenye pesa achanganyikiwe. Kwa ni mtu ana akili huyu. Na mimi nakushangaa wewe mhubiri ya haya, kwanza kuangalia macho yako ni kama unafanya mzaha kwenye dini. Yaani mwangalieni hata huyu kijana unayemhubiri anasema yeye hata anamrudisha kwenye dini. Mwangalieni hata macho yake, taswira yake. Unaona wazi kwamba kijana ni mjanja.
Mimi wewe nichukie tu, mimi nitawachushia nyundo mmoja baada ya mmoja. Hatuwezi kufanya mzaha na uhuni wa namna hii kwenye dini. Uislamu ni dini, ni dini ya Mwenyezi Mungu. Mungu amesema hakika dini ya haki mbele ya Mungu ni Uislamu. Sasa kwa nini dini ya haki mbele ya Mungu tunaifanyia mzaha na mchezo wa kihuni? Huyu kijana ana elimu karibuni ya thanawi. Mnamsikiza lafudhi yake ilivyokuwa nzuri ya Kiislamu, ya Kiarabu. Anasema amesoma na Kiarabu anakijua. Anasema akapewa, akaidiwa kazi na pesa na Wakristo pale Kenya. Yeye kijana huyu akaenda kwenye Ukristo. Amekaa kwenye Ukristo akawa anautetea Ukristo kwa kutumia Qur'ani, anaponda aya ili apatiwe pesa na Wakristo. Bahati mbaya kijana pesa akupatiwa. Alivyoona pesa amekosa, huyu kijana anasema amerudi katika Uislamu. Na anayefanya mzaha ni huyu kijana na huyo Yahaya. Sasa mambo haya kwa mujibu wa dini yetu sisi kama Waislamu, kama Uislamu, huyu kijana alipoenda kwenye Ukristo tu, mnajua hukumu ya mtu anayertadi. Jambo la kwanza alipaswa kijana aitwe chemba, sio open space. Ambiwe, bwana, kwa nini umeacha dini ya Mungu? Akaeleza, akapewa nasaha, akikataa mwacheni. Lakini jambo la kushangaa, huyu huyu ndiye alikuwa anatumiwa na hawa Waislamu wahubiri hawa, wahubiri njami na waita. Wanamuita, wanafanya naye debate open space. Wanawashawishi watu, si mnaona Waislamu, watu wanalitadi, huyu ameritadi, tuchangieni mapesa. Watu wanakusanyia mapesa wanawapa. Lakini baada ya kuwapo wameona huku pesa imekosekana, sasa wanarudi tena huko, anasema yeye amesilimu. Alafu tena baada ya kurudi kwenye Uislamu, yani hakuwa mtu mjinga, ameritadi akiwa msomi na yeye na kile aliahidiwa pesa, amekwenda kwenye Ukristo. Alafu huyu tena Muislamu ameenda tukamwambia rudi, anarudi kwenye Uislamu. Hatusemi mtu kurudi katika Uislamu hatosamehewa. Swala la toba na msamaha wa dhambi ni yeye na Mungu wake. Lakini acheni wahubiri wa Kenya kuchezea dini ya Mungu. Mnamchukua mtu kama huyu tena mnamweka mbele eti yeye ndio anakuwa kioo tena cha kuwahubiri Waislamu. Sasa swali, tutamwamini vipi huyu mtu kama kweli hatofanya hayo mambo tena? Nakuulizeni Waislamu, mjitafakari, hata hiyo sehemu mlioko nje ya nchi, mlioko Kenya, mlioko Uganda, mtu hovyo kama huyu bado tena mnamuweka, mnasema eti aendelee kuhubiri dini au afundishe watu dini. Hivi leo na kesho ukija wengine wakimwambia tutakupa milioni 100 ya dola, dola 100,000, si atarudi tena kule kule? Sasa ya nini mnakuwa mnawaamini watu kama hawa? Acheni kabisa kuwasikiliza watu kama hawa. Acheni kuchezea dini. Na Mwenyezi Mungu anasemaje katika Qur'an? Labda nikusomee Qur'an kidogo. Hii ni surati Maida sura ya 5 aya ya 57. Mwenyezi Mungu anasema enyi mlioamini. Anaposema enyi mlioamini anatulenga sisi tuliomwamini yeye Mungu na mtume wake. Mungu anasema enyi mlioamini, msiwafanye marafiki wale wanaofanyia mzaha na mchezo dini yenu. Mungu anasema enyi mlioamini Waislamu, msiwafanye marafiki wale waliofanyia mzaha dini ya Mungu. Leo mtu kama ukafanyia mzaha dini ya Mungu, eti wewe unajiita mhubiri ndio anakuwa mtu wako wa karibu, eti unafanya naye mijadala hii, tunaipata dalili ya aya gani? Nipeni dalili ya Qur'an na Sunna kama imethibiti. Wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya mjadala na mtu aliyertadi? Murtadi, unafanya naye munakasha wapi? Mimi nazungumza kwa uwazi, wapi? Hebu msikilizeni tena. Hebu tuwekee huyo mtu, ndugu yangu mwandishi. Nafikiri mmemsikia. Ni wazi kwamba ni kijana alikuwa amesoma dini na hakusoma Qur'ani kwa mujibu wa Mungu. Huyo alisoma Qur'ani kwa maslahi yake. Yaani aliona maslahi ni bora. Sasa leo tena anasema amerudi katika Uislamu. Sasa tukimuuliza, wewe bwana, ni bora mtu alitadi mtu ambaye alikuwa hana elimu yoyote ya dini? Huyu mtasema ni kweli mtu ni jahili. Lakini huyu ni msomi, thanawi ni elimu kubwa ya utambuzi wa Qur'ani, utambuzi wa sunna za Mtume. Vipi huyu mtu anachezesha akili watu? Na nyinyi mnaojiita wahubiri wapo Kenya, hebu punguzeni hizo njaa. Na hizi YouTube, hebu angalieni vitu vya kuweka. Ni sawa na yale hata Tanzania umekuwepo mchezo. Watu badala ya kuandaa mikutano ya dini, kuwaita watu afu wahubiri, Mnaandaliwa nyinyi kanisani, mnakwenda kanisani eti oh, wapi mtume aliwahi kuwafuata watu kanisani akawahubiri? Wapi? Hii yote ni nini? Ni njaa. Ili mtu aingize kwenye YouTube aonekane anafanya kazi ya Mungu, jamii ishtuke. Ni mambo ya hovyo tunayoyafanya.